Great people. Hi, hi, hi. Hope you're doing good. Welcome to my channel. Karibuni sana. If you're new here, kindly hit the subscribe button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to know what is trending on internet, what is happening now. Guys, tusaidiwe kuelewa hii mambo. Tusaidiwe kuelewa cause tumechanganyikiwa sisi wenyewe wadakuzi, tunataka ufafanuzi. Sijui kama ni hivyo inaitwa, but tunataka ufafanuzi wa hii mambo between shosho ya Sky and brother yake Betty. Who is talking the truth? Who is talking the truth? Cause tunachanganywa. Mara shosho ya Sky amekuja amesema hivi, mara anko yake amekuja amesema hivi, so tunachanganyikiwa who is talking the truth between the two. Na kuna hii mambo yenye inaendelea, anakuja anasema hivi, anakuja anasema hivi vingine, and hata sisi wenyewe tukiangalia deep down tunajua ni nini hii anafikia. Cause how comes guys, eh? Mtu haya mtoto wake akizikwa hakukuja, hakushow off, hakuonekana, and time yenye ameshazikwa na hizo mambo zikaisha, ndo anakuja anasema eti oh, ati Tasha alikuwa anapiga mtoto wangu sijui nini nini, ati walikuwa wameachana like 3 months ago before akufe Betty. And tunakuja kuona huyu mama like anataka mali za Betty zenye Betty ameacha. Hata hana haja na watoto guys, hana haja na watoto. Goja niwaekee ka clip hapa.
Gĩcaga andũ Shiro wa GP nĩ akũhũrĩire thimũ after mathiko kana mũgĩka macemania na mathiko?
Yes guys.
Na ndamũhũrĩire ngĩkora ndangĩnjoera.
Huyu shosho hana haja na hawa watoto guys.
Aiguai nĩ mwaiguĩra andũ a Kenya Shiro wa GP ndarĩ ahũrĩra nyina Betty thimũ ona ndarĩ.
Eh? Like unaona kuna mtu alienda live na akamuinvite na akamuuliza maswali. Eti tangu mazishi ya Betty ifanywe ati sijui oh, hajawahi pigiwa simu hata na mtu. Ninauliza ya kwamba kama Shiro huyo rafiki ya Betty, best friend, alimanage kutoka US all through US akakuja huku Kenya kuzika Betty, mbona mama yake haku afford kukuja kutoka US akuje azike mtoto wake yeye mwenyewe? Kama ni hizo postmortem alikuwa anasema, si angekuja hiyo time before Betty azikwe na zingefanywa, I'm very sure zingefanywa. Alikuwa anasema ati Tash ndo aliumiza Betty kichwa, ati akakuwa na internal bleeding, of which hatuoni kama ni ukweli hizi mambo unless aanze sasa kuongea ukweli, aache kutuchanganya na uongo. Mara amesema hivi, mara amesema hivi, haeleweki huyu shosho. Yani kuna kaklip niliona mahali, eh? Kuna kaklip niliona mahali huyu shosho alikuwa anasema ya kwamba ati negire indo cia mwana wakwa, yani ako after everything, yani wealth ya Betty ako na haja nayo kuliko venye ako na haja na watoto wa hawa wa Betty kina Sky na Dani. Sasa wanaachwa stranded, wako kwa stepfather, baba yao bado hawajakosana na huyu stepdad wao. Mbona anagonganisha hawa watu vichwa? Sijui kama anataka Kanyari akuwe mbuzi wa kafara, eh? Na Mungu anasaidiaga guys, let me tell you. Mungu anasaidiaga hizi mambo. Tash all through shosho ya Betty, shosho ya not shosho ya Betty, mama ya Betty akiongea hizi mambo zote, Mungu anasaidiaga. Tash hakuongea, Kanyari hajaongea, na ninashangaa ya kwamba hizi mambo zote zinaongewa ni kuhusu hawa watoto wa Betty. Mbona hawawachwi wajiongee wao wenyewe? Kwa sababu ukiangalia Sky miaka zake, she is now 13 years. Huyo ni mtoto mwenye anajua chenye anataka na chenye hataki. Anafaa apewe, aende hata kwa shosho zake, na Mungu sometimes Mungu anasaidiaga. Sky yeye mwenyewe hajaongea chochote, hata akisikia venye shosho yake anadanganya huku online, mara amesema hiki kingine kule, yani Mungu anasaidia sometimes.
Mungu amesaidia hao watu kunyamaza kwa sababu ingekuwa something else. Ingekuwa something else we cannot tell. Kanyari amesaidiwa kunyamaza. Tash amesaidiwa kunyamaza. Sky na Dani wamesaidiwa. Hata tuondoe Dani, ni mtoto bado. Sky amesaidiwa kunyamaza. Hebu niambie mwingine ajitokeze kati ya hao wote nimetaja, akuje na another thing aongeze juu, itakuwa something else. Guys, hebu mu comment hapo chini, what do you think? Huyu shosho ako na haja na hawa watoto wa Betty ama ako na haja na hizi mali za Betty? Mimi for sure ninaona hana haja na hawa watoto wa Betty. That is for the watoto, for watoto Sky na Dani. Hao wanarushianwa ati mara ati watachukuliwa na sister ya Betty, sijui sister ya Betty atawalea mara mabrother zake. Yani hata unashangaa huyu shosho si anafaa kuside na watoto wa Betty? Ni watoto, I mean ni wajukuu wake, anafaa kuside na wao, anafaa kuwasimamia. Yani saa hii ndo tunajua who she is according to clips zenye Betty alikuwa anaacha. Saa hii ndo tunaenda kuunderstand ni nini alikuwa ameona hapo mbele, ni nini alikuwa ameona ndo akaacha caption kama hizo, 'cause tuliona sometimes back, na hii ni kitu ingine tofauti. Kuna sometimes back alikuwa ameweka caption somewhere, niliona somewhere guys, alikuwa ameweka eti unaolewa na mtu kwa sababu mnapendana, si kwa sababu ya wazazi wako ama wazazi wake. Hawafai kuingilia kati ya watu na hawajui venye mnaambianaga, eh? Hajui venye mlipatana, hajui venye mlioana. Yani sasa ndo tuna understand what is happening. Kumaanisha Betty mamake hakukuwa anampenda, kwa sababu kama angekuwa anampenda hata angekuwa sahi angekuwa anatafuta mapapers watoto waende wakae na yeye US. Eh? Guys, sijui kama mna understand hizi vitu. Anyway, drop your honest opinion hapo chini kwa comment section. Let's communicate and don't forget to subscribe, like, share, comment. Okay? Yes, meet on my next video. Guys, I love you. I appreciate you.